Ambia askari. Askari hata sijui nini ilimtuma kwa askari.
Lakini
Anatoka tu hapa hivi, umemfanyia kila kitu, imagine nimemfanyia kila kitu, hadi ameenda nimempea hug vizuri, ameenda. Akishafika huko napigiwa simu na OCS. Unajua bwanako nini anafanya? Yaani ni wanawake tu. Akiwa huko anatembea kwa kambi, anatembea tu na wamama au askari wenzake. Akirudi huko kwa mimi hata nimechoka.
Huyu anasumbua na cheat na ile, lakini huyo bwana wako si amekusumbua sana, achana tu na yeye.
Amenisumbua sana. Nifanye aje wewe?
Unajua mtu kama huyo hata anaweza kakuletea ugonjwa.
Nipe advice, naweza fanya aje?
Ai, mimi naweza tu kuadvise wachane na yeye.
Walai,
Mtu kama huyo ni mbaya haki.
nitapata mwingine ama nitahangaika?
Utapata mwingine. Na vile wanaume ni wengi huku nje, huwezi kosa.
Juu kitu ananisaidia ananilipia. Yes, aniachi njaa, ananilipia nini rent, nini nini chenye nataka. Lakini shida ni ananicheat.
Sasa wewe unakaa hapo juu unalipiwa rent na akikuletea ugonjwa utajua rent saa hiyo. Huyo bwana wako achana na yeye. Huyo mzee wako amekusumbua sana.
Itabidi tu sasa jue.
Achana na yeye. Hata uko sure anakupenda kweli?
Si tuko na yeye wawili ananiambia amenipenda. Akishafika hivi nje ya gate ni hivyo.
Sasa unaamini mwanaume akikwambia anakupenda? Ai, huyo achana na yeye.
Nimeshinda.
Huyo bwana wako atakuletea ugonjwa tu bure.
Itabidi.
Huyo achana na yeye.
Sawa basi nitaacha.
Achana tu na yeye.
Acha arudi jioni tutafutane maneno tu. Then bebe zangu niende.
Mtafute tu maneno kidogo tu alafu mwachanishe uende. Wachane tu na yeye. Na hata usiwahi mfikiria. Achana tu na yeye. Unaona huyo mwanaume wako usipochunga, atakuletea ugonjwa. Huyo achana tu na yeye. Usikia alikuwa ameniambia ati atakuendea kwa mganga, ati atakuroga utaizalisha tena.
Mm. Mm.
He, huyo bibi yako alikuwa mbaya.
Ah, achana na huyo. Huyo ni huyo achana na huyo, mimi siwezi weka mtu.
Hata ulifanya vizuri kumwacha. Alafu unajua alikuwa anakucheat.
Eh.
He, alikuwa anakucheat na kina Kevo na kina Ian. Kila usiku akienda anajifanya anaenda kununua mboga, wanaenda wanashikana hapo kwa kona.
Ndio maana nilikupenda.
Wana
Nilijua wewe ni rafiki yake na utaniambia tu ukweli.
mimi namjua, mimi namjua babe.
Unajua alafu unajua nikienda kwa nyumba, mimi ananiambia, "Oh, mimi sitaki leo. Sijui oh, nimechoka."
Agosa, kumbe unajifanyanga hivyo unanichochea huku moto, kumbe unataka bwanangu. Nini unafanya hapo?
Wewe unafanya nini hapa?
Nini unafanya hapa na bwanangu? Nini maswali gani unaniuliza?
Unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa? Unaona tukifanya nini?
Hivyo ndio unakujanga kunitafuta maneno nikuongeleshe kama rafiki yangu, alafu unanipea advice niachane na bwanangu.
Mtu akiachwa anaachwa. Umerudi kufanya?
Nimeachwa ama ni wewe uliniambia ati nitoke kwa huyo mwanaume eti ataniletea ugonjwa? Saa hii ni wewe utampea ugonjwa aniletee, si ndio?
Ndampea ugonjwa akuletee.
Hiyo ni tabia gani?
Mtu akitoka kwa ndoa yake akienda anaenda. Sijui umerudi kufanya nini?
Nikienda naenda, nani aliniambia niende? Si ni wewe ulini advice hiyo ya ujinga?
Angalia sasa kimerudi.
Babe, ni nini unafanya na haka kasichana?
Kinataka nini hiki?
Bebe ni nani? Si ulitoka ukisema unaenda, unaita nani bebe?
Wallahi hakuna pali naenda. Watoto niachie nani? Unataka kulea
Wewe ni wako ama ni wangu?
Hata kwanza watoto si wako.
haka kasichana kenye kamparara katalea watoto wangu.
Hata hao watoto si wake, acha kumwekelea.
Usijaribu kuniongelesha wewe mwanamke, tutakosana na wewe.
Acha kumwekelea. Hao watoto si wake, hao watoto ni wa Kevo.
Ah, bebe achana.
Unaona?
Mimi nilijua hii mambo kitambo. Unaona mimi nikishughulika.
Eti watoto ni wa Kevo.
Hao watoto si wako.
Unadhani mimi ni kama wewe mwenye unatembea tembea huko na kina Brayo kina Alan?
Ah, bana tutokee hapa, sisi tunabarizi bwana.
Hebu tutokee, hebu tutokee.
Sisi tunabarizi hapa, tutokee hapa bwana.
Niambie, unanipenda ama
Tutokee hapa.
Ah, wewe tutokee bwana.
unipendi?
Haupendwi, toka.
Hivyo ndio unanifanya?
Wewe enda bwana.
Toka hapa.
Wewe uone hapa ndio sisi tuko tunabarizi hapa, unakuja kutusumbua.
Na waendea, nenda kutangaza kambi yote.
Wewe enda huko bwana.
Acha kutusumbua.
Nenda kutangaza kambi yote.
Enda huko penye utakuwa unalala. Mimi nakuja usiku hapo na unaniambia umechoka, unakuja kuniambia nini?
Tena saa hii napigiwa CS. Unaona kasichana kenye hata kanakaa kana sura.
Ah bwana, unatupigia kelele.
Wewe uko nayo?
Nakwambia nenda kuambia OCS, shikana na kasichana kabisa na ndio kenye kako na ugonjwa.
Enda mwambie.
Naenda unakonda konda hapo, nikikuuliza unaniambia.
Baby, si utoka kama mtu hapa.
Ah, mimi tuliachana naye juzi.
Nikikuuliza unaniambia ati food mnalishwa.
Mimi hata sina shughuli naye. Mambo yake tulimaliza juzi. Alichukua virago akaenda kwao. Mimi hata sijui nagombana nini.
Sijui amerudi kufanya nini hapa.
Mimi niko na new signing bwana.
Tutapatana. Wacha niende OCS.
Toka hapa.
Ah, wewe relax bwana.
Na tuharibia starehe zetu.
Bwana, tunabarizi bwana, uone hata jua imechomoka vizuri.
Alafu babe, ile simu ulisema utanibaia ile imetoka mpya.
Takubaya usijali. Unajua sasa nafaa niende hivi. Piga patrol siku mbili tu.
Siku mbili alafu nibaie.
Ah, simu umepata simu. Eh.
Alafu babe, si utanipeleka huko nini? Huko na nini? Tao.
Tao tutaenda, wewe usijali. Tao mambo ya town hiyo tunamaliza yote.
Alafu tuende photoshoot.
Kila kitu hii tunafanya.